Sio nakuwa hapo usiku nikiroga. Kesa zetu mostly zinakuwa za kufundisha mtu vile anaroga. Mchawi akija kwa mlango yako namwambia niko na uchawi kubwa kuliko yako. Ndio maana tunakuwa na kesha kubwa hapa. Huku ukija Friday unapata kumejaa mpaka kule nyuma, sio Friday zote. Tunakuwa na kesha moja peke yake kwa mwezi. Kesha moja peke yake kwa ile Friday ya mwisho kabisa kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mostly zinakuanga za kufundisha mtu vile anaroga. Sio uchawi ya kukimbia ukiwa una nguo. Uchawi wa kukimbia ukiwa na Biblia. Ambia jirani inaitwa uchawi takatifu. Ambia inaitwa uchawi takatifu. Si mimi ninatafutwa, kwa kweli ninatafutwa sana. Kumbe hata nyinyi mnajua. Natafutwa kila siku. Kila saa ninatafutwa mimi. Kitu ya kushangaza, ninatafutwa na watu wote. Sio wachawi tu. Si hata wewe umenitafuta ukakuja hapa leo. Ninatafutwa na watu wote, niko na mzigo kubwa. Mchawi ako hapo, mganga ako hapo, wanataka kunimaliza kwa sababu watu ambao wananitafuta wanakuja kwangu wanafunguliwa. Sasa imagine huyu ako na mchawi wake mwenye anamroga, huyu ako na mchawi wake anamroga, huyu ako na wako anamroga, huyu ako na. Sasa akiona nimeharibu madhabahu iko kwa huyu, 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 lazima akasirike. Sababu anaenda hasara, si kweli? Ehe. Sasa wewe lazima ukasirike mtu akitaka kuchokoza biashara yako. Si utakasirika? Hata wewe naye nitazama na kufundisha uchawi pia. Tuko hapa Ekero. Ukifika hapo stage utauliza Ekero ni wapi? Ukifika hapo Ekero uliza kiboko cha wachawi. Utaonyeshwa. Next week niko na ibada ambayo ni ya prophetic and family deliverance. Prophetic and family deliverance. Unabii na familia kukombolewa. Sitamani ukae kwa vifungo. Hiyo tunaianza leo tayari, tunaianza leo. Na tunakuwa nayo kwa siku 4 peke yake. Siku 4 peke yake. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Prophetic and family deliverance. Hapa. Siku 4. Tuanze next week. Hiyo siku, hizo ibada, kama unataka kujua kile kinakusumbua ama kile Mungu anapanga juu yako, tukutane kwa hizo ibada. Nitakwambia kile kinakusumbua na nitakwambia kile ambacho kinakukula kabisa, na nitakwambia kile Mungu amepanga juu yako. Tukimaliza hizo ibada kuanzia tarehe 6, tarehe 6 tunaanza Holy Communion hapa. Ibada hiyo Holy Communion hiyo inabeba watu wengi sana. Sasa sijui kama leo.